Beka.
Naam dada.
Samahani kaka, huenda nikakuudhi kwa hiki nitakachokisema, ila inanibidi nikwambie.
Bila samahani mdogo wangu, niambie kama kuna tatizo ili tulitatue.
Nataka kuolewa.
Eti unasemaje?
Wewe wana. Unaje paji kwetu hapa? MWANAMIA Media.
Yaani mimi nikiangalia vitu vyangu. Yaani kuhusu vipaji vya nini mdogo wa MWANAMIA Media. Niko poa kabisa kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani?
Eh.
Kuna ule dogo yule mwenye pale mtaa wa pili pale. Anaitwa Chula.
Chula Boy. Namfahamu.
Alipiga lisongo lingine veri mwanangu. Sijui kama ulisikia.
Nilisikia.
Alipataje pataje hivi? Yaani mimi kivyangu mimi namkubali sana.
Eh.
Sijui wewe.
Ah, nakubali lakini sasa mwana hicho nilifanya ni shoti mwana.
Sasa nikatakata pesa yangu ni nini? Modeli ya sasa hii naye.
Ah, wana.
Chapagawa.
Jamaa. Kama unavyojua yani nyinyi wanangu, au sio? Na nikisema hivyo najaribu kumaanisha kitu hapo jamaa.
Kitu gani?
Unajua yani wana huwa ni kusaidiana, au sio? Kama masela yani. Sasa mwenzenu yani nilikuwa na jambo. So nachowaomba yani ni ushauri kutoka kwenu.
Mimi mwanangu nimejua yani wewe kuna jambo. Mbona tokea tuje hapa, yani umetulia tuli. Tuambie jambo gani yule mwanangu? Mbona waza?
Mimi nataka kuoa jamaa.
Ah, mwana. Ai.
Sasa nini? Yaani kinachokuchekesha nini hapa? Ama unacheka kwa sababu hii alichokisema huyu ama unacheka dharau?
Hivi mwana, umefikiria nini wewe? Mpaka taka kuoa sasa hii.
Bro, nikwambie kitu. Mimi sidhani yani kama kuna umuhimu wa kuelezea sababu ya kunifanya niongee hivyo. Mimi nilichowaomba jamani ushauri tu. Mnishauri.
Wah.
Nadhani umenisikia, sioni sababu ya kulirudia hilo.
Yaani kuniita kote kidhani unanitia kitu cha maana, kumbe nitia ujinga huo. Mbona mawazo finyu lakini?
Kaka, imepita muda sasa tangu wazazi wetu wafariki. Miezi 3 imepita. Kaka, majirani wameanza shughuli zao, sisi tuko wawili peke yetu. Hivi haoni tatizo hapo?
Niseme hivi mdogo wangu. Najua unahofia kuona watu wanatusema tunalala nyumba moja. Ila toa shaka kwa hilo dada yangu. Mungu pekee ndo anajua kweli yetu.
Tafanyaje mimi ili mdogo wangu atulie? Maana kuelewa hapo nimekataa. Maana wazazi wangu walinihusia kuwa nisimwache mpaka atakapoanza kujitegemea. Leo hii nikubali dada wangu aolewe? Hapana, hilo nakataa. Sandra, tayarisha chakula tule na sehemu nataka tuelekee.
Wana, yani mimi naona bora niondoke sababu story yani mnazozileta ni tofauti kabisa na nilichowaomba yani.
Subiri Duli. Mbona haraka hivyo?
Mmeniudhi wana.
Ama tumekuudhi?
Tena sana yani. Mimi naona yani sina muda yani wa kukaa hapa sababu yani najaribu kuambia vitu vya maana. Mimi naleta mzaha tu. So wana, tutakutana baadaye jamaa.
Duli!
We, Sandra, unamjua yule kijana?
Naam kaka, namjua. Yule ndo kijana atakayenioa mimi hivi karibuni. Tafadhali kaka, nakuomba twende ukamjue naye akujue pia.
Sandra, mbona unapenda kufanya vitu bila kufikiria lakini? Wewe umesahau kawaida yetu kwa tukiamka asubuhi hatuli mpaka lunch. Hasa kwa pesa zipi hizi ambazo umeenda kununulia hivyo vitu kama sio za kukopa? Na ilhali unajua kabisa hakuna pesa ya kulipa.
Kaka, mimi sijakopa kama unavyodhania. Nakuomba kaa tunywe chai kisha nitakwambia nilipoipata hiyo pesa.
Niambie, lakini sitaki uniambie vitu vya kipuuzi.
Samahani kaka, kuna swali nikuulize kama hutojali.
Naam dada, uliza.
Mbona jana ukaondoka kabla kuongea chochote na Duli? Na cha kushangaza hata shambani haukuenda, ukarudi nyumbani.
Sandra, sitaki kusikia hilo jina Duli ukilitaja mbele yangu. Nakuomba uniambie umepata pesa za kununua hivi vitu. Sandra, haunielewi ama kunisikia ndo hausikii?
Kaka, siogopi kukwambia hata ukanipiga. Punde uliponiacha na Duli jana, ndo alinipa pesa ya kutumia. Pesa hiyo ndo nilitumia kununulia hivyo vitu.
Yes, hello dad. Ah, nashukuru Mungu anaendelea vizuri, sijui nyinyi huko. Mama na sister wapo? Hawana neno lakini. Ah, nafurahi kusikia hivyo. Naam dad. Ah, mimi naendelea vizuri shuleni. Isipokuwa ni kuna pesa inahitajika. Nadhani nilikwambia hilo dad. Okay, nitashukuru. Bye bye. Wajanja, mimi natoka. So nilichokuwa ni nakuomba cheki hii room yangu hapa sababu baba mdogo mwenye yuko hapa ni simamini kabisa, ni mwizi mwizi. Kwa nichekie mwana, poa. Narudi baadaye.
Sasa kujaje hapo yenyewe kusema poa naye Pastor Mwanga. Sasa mwanzake nini wewe mambo poa Mungu nini?
Mbona bila hajafika time hii? Kulikoni? Sababu sio kawaida yake kabisa.
Hata mwenyewe nashangaa. Kuna kule kumcheka mwenyewe jana ndo alichukuliwa na hivi.
Sidhani kama tulimudi. Huenda yuko njiani anakuja.
Uko nje lazima. Poa Pastor.
Wala.
Kuja kuuliza kitu.
Lisa.
Lakini ni huyu Duli yaani vile alivyosema juzi kutoka kuwa alafu na bado ako shule. Utaingia akilini kweli?
Hawezi kuwa nayo yule, mchepuko tu yule.
Alafu mbona nini? Yaani anapenda kumdharau sana.
Hamna kitu, sinamfahamu mimi. Ambao na mademu duli wapi na wapi, ule na wapi wewe? Duli akafuata msichana.
Ah, unajua sisemi kwa sababu ukae kwake.
Usitue nao.
Ah, basi sawa.
Oya wana.
Oe.
Oya, nikisema mia nanyi mnasema nani?
Duli.
Hapa.
Nikisema mia nanyi mnasema nani?
Duli hapa.
Ah, wa mdogo J mimi nakukubali.
Au sio?
Ila mwanangu pasta wewe, muonekana shuleni ulikuwa ushiki. Alikuwa peleka wenzako. Sasa wewe yani kwa mtazamo wako ukiniangalia hivi anafana haraka. Mimi nakusanyia wapi na wapi mwana? Ah, mwana unazingua. Lakini wewe msiwasa jamaa, yani ilikuwa ni kichangamsha bongo sababu nimefika maskani yani namuona nimeboeka.
Mwanzo mwenyewe. Pe mkono basi na mimi.
Au sio? Oh, otherwise vipi jamaa? Maskani kwa semaje?
Kwa poa kabisa mwana.
Poa, poa. Ndio nimekuja du. Kos hapa kijiweni bila wewe. Hajakamilika kabisa.
Ah, kweli bwana.
Basi.
Okay, sawa. Usihofu jamaa. Ndio mimi nimefika. So mwenye swali yani naweza kauliza.
Alafu nini? Nachokisema pastor ni kweli sababu mimi mwenyewe binafsi tayari nilikuwa niko na jambo nataka kuuliza duli.
Uliza.
Hivi nikuulize kitu. Yaani vile ulivyosema juzi ulikuwa serious kweli ama na pia umefikia wapi?
Ni leo yani nilikuwa nategemea kuondana na shemeji yenu. Nimwambie kuhusu mimi yani kumuona yeye. Alafu kisha nimsikie yani kama ataniambiaje. Japokuwa na uhakika hawezi kuniangusha.
Silikwambia Duli mimi. Hamna kitu. Asona akatangaza ndoa hata wa kumwa mwenyewe hajampata. Si ushamba huo.
Shamba nini mwana, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Alafu wewe wajifanya mjuaji wa mambo wakati wewe yani wewe ndio huna lolote kabisa. Ushakuzoea. Komaa bwana. Alafu unaona, hapo jiongeze mwanangu. Usiishi hivi tu. Wewe mwanangu je?
Oh.
Nishaanza na shemeji yako, nitawacheki baadaye jamaa.
Poa mwanangu.
Nenda huko. Angalia. Hamna kitu mule. Sikwambia mimi.
Wewe kuna mambo. Ila chana naye.
Kaka, kwa nini unamkasirikia Duli kiasi hicho? Kakosea nini? Ama kosa ni mimi kumpenda yeye? Basi usikasirike, mimi nitaondoka taratibu, maana nimegundua ninachokipenda mimi kinakunyima wewe furaha. Nitaondoka.
Vipi bro? Unaona ngoma ya kaa kuna rafiki yangu hapo alafu nyuma mwenyewe anasema kawaida yako hapo. Hapo na nini?
Mimi niko sawa. Kwa ni kuna mtu namsubiria. Wala sio na shaka.
Fresh basi. Acha mimi nisubirie hapo.
Umenisubiri kwa muda ama vipi?
Ah, sio muda sana. Ila afadhali umefika. Kwa maana nilikuwa sielewi kama utakuja au la. Vipi sana, uko poa lakini?
Uko poa.
Kumbuka tena jana nini? Nilikuahidi kuwa nitakwambia kitu. Vipi, umejipangaje kwa hili?
Siwezi kuvunja ahadi, maana nilikuwa nimesubiri sana huu muda ufike. Tangu jana uliponiahidi utaniambia kitu, sijalala kabisa. Niambie kama kuna jambo nataka nikwambie.
Wewe kama utaingia dukani uingie, mimi nataka kufunga hapa.
Je, mbona Duli kasema na wale? Kuna uhusiano gani ama kuna biashara gani baina ya wale vijana inaendelea?
Yaani mwenyewe hata sijui. Na yule si ni Beka yule na dadake Sandra. Watoto wa mzee marehemu Mackenzie, ama nimewafananisha?
Ndio hao, si unazungumza wale walipata ajali juzi na wakafariki hapo hapo kwa hapo. Tukawazika tu juzi.
No, lakini angalia. Mimi nahisi kweli tutapata pindi tutakapompata Duli. Wewe tufanye hivi. Tueleze.
Unajua mimi kiupande mwingine ni mbea. So ninahitaji kuelewa kama kunaendelea nini baina yao.
Sasa mbona unasema hivyo?
Oh, ona, fanya hivi. Tutangulie kwa Duli, afu Duli akifika atatuambia ukweli wote wenye unaendelea pale, ama asemaje?
Alafu mwanangu Pastor, unajua nini? Umeongea kitu kingine cha maana sana. Yaani tangu tujuane mimi nawe basi leo ndio umeongea kitu. Wenzetu basi.
Poa, shwari.
Ni Hivi Dully alitaka kufanya nini baada ya kuitia mikono yake kwangu? Beka, wewe ni kakaangu ndiyo, ila unanikosea sasa. Kwa nini umchukie Dully kiasi hicho? Kakukosea nini? Sasa basi, acha leo mbaya iwe mbaya, nafanya maamuzi yangu.
Hivi Dully anampenda kweli mdogo wangu? Alafu kwa nini namchukia kupitiliza kiasi cha kukosa hata kumsikiliza? Hapana, kwa haya anayofanya namkosesha amani na furaha mdogo wangu. Lazima nifanye jambo Beka mimi, vinginevyo najilaumu si kitambo.
Shakuelewa. Yaani hichi kichwa chako hakishiki.
Oya oya oya.
Acha nikueleweshe. Sasa kuna aina nyingi sana za misumari. Kuna concrete tile, kuna ceiling nail, kuna U-nail, kuna roofing nail. Aina nyingi sana.
Asante. At least sasa
Unampasta wewe.
Oya oya.
oya.
Nikuulize vipi?
Uliza.
Hivi kuna biashara gani baina ya wewe na familia ya marehemu?
Mbona swali hilo tena?
Tuambie Dully. Manake tulikukuta nao pale. Tokea lini wewe? Hmm? Ama kuna biashara gani nao?
Okay. Mimi sioni sababu gani ya kwa kitu chochote. Hapa inabidi niwaambie tu ukweli. Nadhani nyote hapa mnafahamu sana.
Eh, tunafahamu.
Ndio bwana, tunafahamu.
Sasa yule ndio shemeji yenu mtarajiwa. Jana nilikuwa naye ili kuzungumzia ile swala letu la kuoa. Ila serikali mbili sana akafika. Akamchukua akaondoka naye iko tu.
Hai. Dully bana. Hmm? Yaani wazazi wao tu kufariki. Wapata tayari chance. Usi.
Sio hivyo nafikiria wewe pastor.
Hmm.
Sasa ikawaje? Mtampataje sasa?
Waje. Dully ni mwanafunzi tu kama sisi huyu. Hmm? Atakuja kuoa. Nataka kuleta mikorogo tu. Oa. Mimi sioni sababu hapa tena mimi. Cha niwache. Niweza kuoa. Sababu hata mambo mwenyewe. Ah. Aje. Tukutane.
Poa bwana.
Wewe je, mimi kibatia kumuona sana. Naambia ukweli tu. Hata kama kakake yupo, kama mbaya hiyo mbaya.
Vipi mimi atakuelewa kweli?
Ndio maana nikasema kama ni mbaya hiyo mbaya, ila nikutoe hofu. Sandra atanielewa tu. Wasiwasi upo kwa kakake.
Kwa hiyo ndio mpango gani?
Sasa hapo ndio nataka tuelewe na Sandra kama utojali.
Sasa ndio atapata zamani.
Nikusaidieje kaka?
Dully nimemkuta.
Una hakika anaishi hapa?
Nimeelekezwa ila nimeambiwa anajiita Ninja.
Oh, Ninja. Ninja ametoka si kitambo. Anapokwenda nadhani hataja bado hajafika.
Sawa, asante.
Sandra.
Yaani afadhali nimekukuta Duli, maana hapo unaponiona nimetoka kwako, lakini sikukupata na kitu hata tuongee.
Wewe pasi.
Asante, chukua viti tuzungumze na Duli.
Wasemaje niko mtaa? Hapo wanacheza. Duli, nidake basi tutakutana.
Mwalimu, kuna swali mimi. Taa nzuri sana. Ukinisaidia itakuwa vizuri.
Haina shida, unaweza uliza.
Tende kumbuka kama hata nimesahau.
Sasa mimi hapo nakusaidiaje?
Ila nikiwa na J kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa, wakati utakapokuwa na J mtanitafuta mje mniulize hilo swali.
Hayuko mbali J. Naona nikimpigia simu atafika tu dakika hii.
Sawa, wewe mpigie alafu uone venye mtauliza hilo swali.
Hello J. Uko wapi? Niko hapa hotelini hivi. Hapa maskani. Ah. Kwa kila siku. Njoo mara moja basi. Sawa. Nasema waje.
Sawa, naweza agiza.
Kweli sababu kuna ubao. Aweta.
Naam.
Njoo. Niitishe chakula hapa nile. Poa vipi?
Fresh, sadaka
Kuna chakula gani hapo ndani?
Kuna kilingano kwa mimi kuchagua.
Niletee hiyo menyu na surwa.
Na hiyo si chakula, mimi ndio roja chakula.
Sasa zapata nini?
Mchele na maharagwe, chapati na rangi, chai.
Sasa niletee mchele na maharage basi.
Sawa.
Naagiza menyu kijana wangu.
Sielewa tena kizungu
Kweli umekorogeka.
sana. Kizungu shida tena. Naona swali letu itapata jawabu leo. Kuna mwalimu wetu hapa.
Unaona?
Ulize baba.
Kabla mniulize hilo swali, naomba mniambie kwa nini Duli hafiki shule siku hizi?
Yule anataka kuoa. Kwa hiyo subiri mwaliko wa harusini.
Anataka kuoa?
Ndio.
Mbona nyinyi vijana mko serious lakini? Yaani mzazi yuko tayari kwa gharama yote ile ili kukusomesha, alafu wewe unaingiza mapenzi ndani yake. Vijana siku hizi bure kabisa. Nashukuru kwa taarifa yenu. Kumwambieni Duli na maongezi na yeye, kwa hiyo anitafuta.
Alafu hivi mwanangu Pasta, utachaleni hizi habari zako za umbea. Ona sasa mimi mamchomea mshikaji. Ndio maana mimi waga sometimes nakukataa. Unazingua.
Samahani Duli, mara nyingi nimekushtumu bila kufikiria, ila naomba msamaha kwa yote haya. Ila naomba uniambie una malengo gani na mdogo wangu Sandra?
Asante sana kwa fursa hii. Kwa kweli sina malengo mabaya na mdogo wako Sandra. Nampenda kwa dhati. Nadhani yeye mwenyewe analifahamu hilo.
Lakini huyu ni mwanafunzi, isitoshe umri wake bado ni mdogo. Mbona umenifumbia macho hilo?
Nalifahamu hilo, ila kinachonisukuma nimuoe dadako kwa haraka ni upendo wa dhati. Sihitaji nimchezee Sandra hata kidogo. Naomba mruhusu dadako nimuoe tafadhali sana.
Sawa, nitakubali umuoe mdogo wangu, maana najua furaha ya mdogo wangu unayo wewe, ila vinginevyo isingewezekana hata kidogo.
Nashukuru sana John, na nikuahidi tu kwamba nitakusaidia kwa vitu kadha wa kadha. Kwanza nitahitaji uendelee na masomo yako, huenda elimu itakusaidia mbeleni.
Kukubali umuoe mdogo wangu isiyo sababu ya kunitania. Utawezaje kunilipia karo ya shule ilhali wewe mwenyewe bado ni mwanafunzi kama mimi?
John, hilo niachie mimi, nitaliweka sawa na utaendelea na masomo yako. Alafu mke wangu, chakula cha leo ilikuwa ni kitamu. Chakula cha leo nimeenjoy, kilikuwa kitamu. Umeweka nini mke wangu? Mbona unajua kupika? Alafu maji mbona si fresh? Ona ameisha hapo ndani.
Si fresh ile alishatoka juzi.
Sasa mbona hujaniambia? Nataka niharishe ndio sikia raha. Na ondoka naye maji yako. Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Nahisi huu ndio muda mwafaka wa kujiweka wazi. Nahitaji nikupeleke nyumbani. Wazazi wafahamu kitu baina yetu. Sababu shemeji sasa kutegemea mwenyewe. Jambo la heri sana. Na kiupande wako pia, sasa wewe ni mjamzito. So lazima wazazi wafahamu kila kitu. Tupate baraka zao au mpenzi.
Mimi wala sina pingamizi kwa hilo, maana tutakuwa tumefanya jambo la maana sana. Mimi nipo tayari mume wangu.
Alafu haya maji usiwahi kuniletea tena.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Karibu za huko.
Salama tu, sijui mambo.
Poa tu, karibu. Ni mzima. Karibu ndani. Naona uko na mgeni. Karibuni.
Asante dada, nashukuru. Vipi baba na mama?
Waliondoka tu jana, hawako.
Ngapi tena?
Mi nilisikia tu safari za honeymoon, honeymoon. Sasa mi nifanyeje wakati mi ni mtoto? Kabidi tu niangalie na macho. Mi ndio umenikuta nyumbani, niko tu peke yangu hapa kaka, tena bora ulivyokuja.
Da. Ila haina neno. Hapa nyumbani lazima ni watakuja. Huu kama unavyoona shemeji yako.
Mambo Waitwa nani?
Poa. Sandra.
Mi naitwa Winter. Jisikie tuko nyumbani, karibu.
Asante.
Feel free, yani hapa ndo nyumbani. Sawa.
Kaka, acha nimpigie dadini nimwambie kuwa umekuja na
Sawa, tutakuwa jambo la heri.
Hello dad. Kaka Dully amekuja na wifi. Wako hapa nyumbani wanasubiri. Aya, sawa basi, usisahau kumwambia na mam pia. Aya, kwa heri. Ningependa niwalete kinywaji gani?
Chochote, hata kama ni maji.
Sawa.
Ndio dada anapiga. Tena msikize.
Dully, naomba ukusanye chako chako uondoke nyumbani kwangu, kisha uondoke na huyo mjinga mwenzio. Sitaki kabisa kuwaona machoni kwangu. Nipo njiani nakuja, na nadhani wanifahamu.